Nyinyi mnanielewa? Sitaki kwenda mbali sana. Bidaa ni jambo ambalo au ni ibada ambayo haina dalili kwenye sheria, alafu mwenyewe aliyoianzisha anasema hii ni nini? Ibada, lakini haina dalili kwenye nini? Dalili ya wazi ama ya ishara, yani nasan au tasriha. Ili iwe ibada iwe na ushahidi wake. Naeleweka jamani? Sawa. Mashehe wameanzisha bidaa kwa kuwakusanya watu na kuwasomea miraji. Nianze mbali kana nitakupiga kona hivi. Tukiwa darasani na watoto wetu hawa madrasa, tujalie kuwasomesha dini watoto, ibada sio ibada? Na kurudisha tena, kuwasomesha dini watoto, ibada sio ibada? Hebu wanisaidie, ikiwa maana hiyo asichofanya mtume ni bida, mtume alikaa wapi kuwafundisha sira watu? Hawamu nielewe. Mtume alikaa wapi au maswahaba kutunga vitabu vya sira na fiqh? Si vimetungwa na watu tu juzi hapa. Ana kitabu chake katunga shehe wake anaita cha tauhidi. Sahaba gani alitunga kitabu cha tauhidi? Nyinyi mnanielewa munielewi? Muislamu nakuuliza. Muislamu, nitakurudisha nyuma, sio kama sina majibu. Tatizo hapa muda unaisha na mimi ndo nazidi kupata moto. Yaani ninamzuka. Na maswali kama hayo ndo ninayataka mie, bahati nzuri. Muislamu kuijua historia ya mtume wake Muhammad inatakiwa katika dini, haitakiwi? Narudia tena, Muislamu kuijua historia ya mtume wake Muhammad katika dini ni jambo linalotakiwa, halitakiwi? Inatakiwa Muislamu kuijua historia ya mtume wake na kuchukulia kanuni na kuwekea hapo. Ukishashiba ugali baadaye, kanuni inasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun. Hii ni kanuni katika sharia. Jambo lolote lile ambalo wajibu uliopewa hauwezi ukatimia mpaka na hilo lifanyike, basi na hilo nalo linakuwa wajibu. Kwa mfano, wewe ni mwanangu, nikakupa kofia yangu, nenda kafue, kisha nikakuwekea na 500.